Tena kitu kikubwa, wanawake mnatakiwa mtushukuru sana, mtushukuru sana. Tunaishi kwa kutegemeana. Mimi nakutegemea wewe kama mke wangu na wewe unanitegemea kama mume wako. Lakini wanawake wengine mnaleta midomo kwa wanaume, mkiangalia hata mfanani na hizo nyumba mnazokaa hapo. Hebu jiangalie wewe na hiyo nyumba unafanana. Lakini kwa sababu tu mwanaume labda alikuoa kipindi hiko, wenzio wengine hawajaumbwa, au alikuwa kimila, au alikuwa huko kijijini, wote mmetoka kijiji kimoja, lakini haufanani na hiyo nyumba. Haufanani kabisa. Tena mtushukuru hapa, kipengele hiki naomba nikirudie, mtushukuru. Mwingine unamkuta una shape kama vile jengo la zamani ile. Lakini leo hii mwingine una shape kama Mwendokasi Kimara Gerezani, lakini ufanani na hiyo nyumba. Lakini bado mwanaume anakuendo, anakuheshimu, anakurespect, ajua ndiye mpenzi wake, ndio mama watoto wake. Nyinyi midomo mnatoa wapi? Leo midomo mnatoa wapi ukiwa hata ufanani hiyo nyumba? Wewe na dada kazi, dada kazi mzuri, ufanani, lakini una mdomo. Unashindwa kumpa mwanaume faraja anayopitia kwa siku. Anapitia kazini changamoto nyingi, akija nyumbani anategemea faraja kutoka kwako. Wewe una mdomo, una mdomo kama vile unadai.
Asalala, asalamu alaikum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia utaumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wa kabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.